Shalom, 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 mtoto wa Mungu kutoka pande ine za dunia. Ninaye furaha ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Mtoto wa Mungu, ikiwa leo ni tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka wa 2024. Tunao sababu ya kumwambia Mungu asante ambaye ametulinda katika mwezi wa 10 na ndiye tena atakayetulinda katika mwezi huyu wa 11. Haijaisha huku nayapitia magumu, haijaisha kuna ambayo wamejipanga, haijaisha mikutano inafanyika kwa uficho juu yako wewe kaka, wewe mama, wewe kijana, wewe binti, lakini habari njema, Yesu anakupenda. Ikiwa Yesu anakupenda, hiyo vita siyo ya kwako, lakini mkabisa yeye ambaye alikubali kutundikwa msalabani, kuinuliwa msalabani kwa ajili yangu na kwa ajili ya wewe, ili aweze kutuokoa. Basi tukijua na kutambua kwamba kulala kuamka ni kwa neema tu, twende mbele za Mwenyezi Mungu tumwambie asante. Usiangalie cheo uko nacho au mamlaka uko nayo, lakini ungana nami tumwambie Mungu asante. Tuombe. Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, mimi pamoja na msikilizaji wangu tunao sababu ya kusema asante. Uongezeke nasi tupungue, uinuliwe juu nasi tushuke. Na ndio maana mudarasa hii tunaanguka kifudifudi chini ya msalaba mtakatifu wa mwanako Yesu Kristo, tukieleta mioyo yetu mbele zako Bwana. Tunaomba peleleza, tazama kuwajibika kwetu, mawazo yetu, fikiria zetu, kunena kwetu. Angalia kama tunastahili mbele zako. Mahali ambapo naona upungufu, basi tunasema tufinyange. Mimi nasema nioshe, nifinyange, maana kwa sababu maombi ya mwenye dhambi ni kelele tupu mbele zako. Na ndio maana tunakisogelea kijito cha utakaso, tunasogelea bomba linalotiririka masaa 24, maana ni bomba ya damu ya mwana wa kondo, maana ni damu yako Bwana Yesu iliyotoka rwavuni, ambaye imetuosha, ambaye imetutakasa, itutagase tena, ituoshe tena, ikaoshe mmoja baada ya mwingine, ili tuweze kuwa huru, ili tuweze ustahili mbele zako Bwana. Asante kwa damu yako ya thamani, asante kwa kutufinyanga na kutufua kama vile mfuaji anavyofua nguo zake na akihakikisha zinakuwa nyeupe, na ndivyo hivyo hivyo, na ndivyo mioyo yetu iko mbele zako. Ifinyange utakavyo na uhakikishe kwamba tunastahili mbele zako. Asante Bwana Yesu, unachokiweka huru kinakuwa huru. Na ukisha tuosha basi muda na sahihi, tujaze Roho wako. Achilia Roho wako akuwe mratibu wa maombi ya leo. Achilia Roho Mtakatifu alete faraja kwa wale ambao amekufa moyo, alete amani tena, aondoe woga na hofu kwa wale ambao amekumbwa na woga na hofu katika muda na saa hii. Asante Roho Mtakatifu, asante kwa ni nuru, asante kwa ni mwangaza, angazia mioyo ya walio wako. Asante mwalimu mwema, karibu kafundishe kila mmoja kama umekusudia kufundisha siku ya leo. Na kiwa iko mahali hapa, basi muda na saa nami ninanyamazisha Ibilisi asikie muda na saa hana mamlaka yoyote ya kuweza kuizuru maombi haya wala kumzuru msikilizaji wangu mahali popote alipo, kwa sababu kuanzia saa hii na dakika hii, maana kila mbinu ambazo angeweza kupitia na ujanja angeweza kupitia kuweza kuizuru ibada ya maombi au kumzuru msikilizaji wangu kutoa pande ine za dunia, muda na saa hii basi amenyang'anywa, rikotarabasika rikatorobowasika rikotarabawasika, amenyang'anywa, amenyang'anywa, Amenyang'anywa kupitia jina lililo juu ya majina yote, ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo, King of Kings, Jesus Christ. Thank you Jesus. Asante Bwana wa mabwana, asante Bwana Yesu, asante mfalme mwema, asante. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ujumbe wa leo unakuja kutuonya ili tujirekebeshe na kuangalia kwamba tumekuwa na msimamo gani. Matendo yetu tuko tunatenda katika uharibifu, katika tamaa za dunia, au tuko tunapanda katika Roho Mtakatifu. Unachokipanda na ndicho utakachovuna. Hawezi kuvuna mawi na umepanda mahindi. Hawezi kuvuna mahindi na umepanda viazi. Karibuni mtoto wa Mungu katika ujumbe wa leo unaotoka katika kitabu cha Wagalatia sura ile ya 6. Napenda nisome mstari wa 7 hadi wa 10. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Msidanganyike, Mungu hafanyiwe dhihaka. Alichopanda mtu ndicho atakachovuna. Apandaye katika tamaa za kidunia atavuna humo uharibifu, lakini akipanda katika Roho atavuna kutoka kwa Roho uhai wa milele. Tusiporegea tutavuna mavuno kwa wakati wake. Kwa hiyo tukiwa bado na wakati, tuwatendee watu wote mema na hasa ndugu wa imani yetu. Hilo ndilo neno la Bwana. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno la leo. Neno la leo kama tayari nimekwisha sema, inakuja kutuonya, inakuja kutuonya, kumuonya mmoja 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 kati yetu, ili tuweze kujirekebisha na kuangalia muda ambao tunabakiza, ili tuweze kutenda mema, ili tuweze kumsogelea Bwana wetu Yesu Kristo, ili tuweze kumpa nafasi, ili tuweze kujirekebisha. Sijui uko unapitia mambo gani, unaishi na mambo gani? Umetenga muda wa Bwana wa Bwana wa mabwana, Bwana wetu Yesu Kristo. Umetenga muda maalumu wa kuzungumza na Mungu ili kumuuliza ni mawasiliano yangu na wewe akoje? Mwambie akufungulie moyo, akufungue ili uweze kujiona, kujitazama mwendo wako, uweze kujirekebisha. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Ujumbe wa leo unatuambia Mungu afanyiziwe aziki, maana anachokipanda binadamu na ndicho atakachoweza kuvuna. Apande katika tamaa za ulimwengu. Leo nikajiulize, ukajiulize, niko na pande wapi katika dunia hii? Kukumbwa na dunia hii, kupenda dunia hii, kuwanyanyasa wayatima, wajane, maskini, kujiinua kulingana na cheo niko nacho, mamlaka niko nayo, na kuwadharau wengine. Nijiulize, niko na pande wapi katika usharati, kumsaliti mke wangu, kumsaliti mume wangu, kuongeza mke mwingine, kuwa na wanaume watatu wanne, kuwa na wanawake watano 10. Niko na pande wapi? Leo kaka na dada, naomba ukatafakari mara ambapo kuna panda. Uliza moyo wako, uangalie matendo kunayafanya, kama baada ya mauti, kama utavuna kutoka Roho Mtakatifu uhai wa milele. Ukubali au usikubali, baada ya mauti kuna hukumu. Kuna hukumu. Kila mmoja ataulizwa alichokifanya. Ulipanda wapi? Tumesikia wakati ungali na muda, tenda mema, watendee watu wote mema ambao unaweza kuwatendea mema, Watendee mema wale ambao unaweza kuwatendea mema. Tusaidiane, tuombeaniane, tuonyanye, na Mungu atakuwa pamoja nasi, ili tusipolegea kutenda mema tutavuna wakati wake, tutavuna mema, tutavuna kutoka Roho Mtakatifu, maana uhai wa milele, uhai wa milele, tutakaa pamoja na Mungu, Mungu atakaa pamoja nasi, tutaruhusiwa kuingia katika ule mji wa Yerusalemu. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini leo, maana tamaa ya dunia inaendea ukogota, wengi hawataki kuacha uwizi, kuacha uongo, kuacha tamaa ya uzinzi, usharati. Unaona kama ni utamu, unaendelea. Usiangalie mwili wako, maana kimwili, tusidanganywe na kimwili tunakuwa tumevaa. Kimwili kitaoza, mwili huo utaoza. Usiangalie cha uko nacho, usiangalie mama na kusema mimi ni mama ni mzuri. Usijitazame, maana kimwili ambacho umevaa kitaoza. Lakini jirekebishe, murudilie mume wako wa ndoa, murudilie mume wako wa ndoa, murudilie mke wako wa ndoa, ili uweze kusimama, ufanye toba na msamaha. Mungu atakusamehe ili hatukifa leo uweze upate uhai wa milele. Ndugu zangu, duniani tunapita. Ujumbe unasema kwamba, sikia neno la Mungu nasema, kwa hiyo tukiwa bado na wakati, maana tukikuwa bado na wakati, tukiwa bado tunaishi, tukiwa bado tunapumua, maana kabla hujakatika roho, kabla muda wetu hujamalizika, tuwatendee mema watu wote, na hasa wa imani yetu. Tenda mema unapokuwa, tenda mema, usichoke, usilegee. Maana wengi wamechoka, wengi walikuwa wanaomba, walilegea, wakakumbwa na dunia, leo wakaacha kuomba. Umeacha uhai wa milele. Simama tena. Sauti inakwambia simama tena, rudilia Mwenyezi Mungu. Wengine wameishi maisha ya uchanganyiko, maisha ya kumpenda Mungu na kupenda dunia. Achana na hayo, maana kwa Mungu hakuna maisha ya machanganyiko, hakuna kutumia njia mbili. Chagua moja. Wengine wamekumbwa na changamoto na hofu na oga, wanaenda kuomba, lakini hawaache kwenda kwa waganga wa kienyeji, hawaache kuvalia kwenye mahirizi. Nasema ore, ore, chagua. Unamchagua nani? Unachagua mganga wa kienyeji au unamchagua Yesu wa Nazareti? Yesu wa Nazareti anaweza kukusaidia au hawezi kukusaidia? Unawaza nini? Unaona nini katika maisha yako? Imani yako imesimama namna gani? Unaamini kama Yesu anaweza kutawala katika taabu uko nayo? Unaamini kama Yesu wa Nazareti anaweza kuponya magonjwa hata na madaktari wameishiwa, wamefanya kila aina, lakini wakasema tumeishiwa. Inawezekana wamekwambia ngojea mauti. Unakubali namna gani? Una msimamo namna gani? Una mawasiliano namna gani na huyu Yesu wa Nazareti? Naomba imani yako iongezeke tena. Urudie kusimama kuomba, umrudie kumpenda Mwenyezi Mungu. Acha katika tabia ya uchafu, acha uovu, maana uovu unapopanda katika mauti, katika tamaa, maana kuvuna ni kuvuna uharibifu. Wengi wameenda kwa waganga wa kienyeji watapata watoto, maana watawapa watoto ni watasa, lakini kuna ambao wamezaa mbuzi, wengine wamezaa nguruwe. Endelea, unajiharibisha mwenyewe. Ambaye ni muumbaji ni mmoja, ni Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Waliomwamini Kristo aliwafuta machozi. Haijalishi walikuwa wamemaliza miaka zalika, miaka 15, miaka 5, miaka 10, miaka 20, hawajapata mtoto, lakini leo wanamtukuza Mwenyezi Mungu. Wameona kwamba waliomtumaini sio binadamu, sio mganga wa kienyeji, lakini ni mfalme wa wafalme, ni Yesu wa Nazareti ambaye amekubali kutundikwa msalabani, amekubali kuteseka kwa ajili yetu, ila tupate tukikuwa tunastahili mbele zake.
Haleluya! Kaka na dada, unaona nini katika maisha yako? Unawaza nini? Usikumbwe na dunia hii. Leo acha nizungumze na walio Amerika, walio Australia, Canada, walio South Africa, walio Sweden, walio England, mahali popote ulipo, Norway, mahali popote ulipo, USA, uko Amerika, unaona nini katika maisha yako? Unaona nini? Umekumbwa na dunia, umeacha hata kuomba kwa sababu ya fedha, umetumika masaa, maana masaa 24 kwa 24, hauna muda tena wa kwenda kanisani, hauna muda tena wa kuomba. Unasema sina muda tena, niko busy. Leo mauti kikuja, naenda wapi? Mungu tamwambia nilikuwa busy, sikuweza kupata nafasi ya kwako. Tenga muda wa kuzungumza na Mwenyezi Mungu, maana kazi yoyote ambayo inakuzuia kuweza kuongea na Mungu, kazi hiyo iache. Mwombe Mwenyezi Mungu akupe kazi ambaye utakuwa pamoja naye, utakuwa umeungana naye, utakuwa na wakati wa kuomba, utakuwa na wakati wa kuweza kwenda mbele zake. Tenga muda. Lengo gani imetuleta duniani? Kwa nini tunaishi katika ulimwenguni huu? Mtu akikuuliza kwa nini unaishi katika ulimwenguni huu, utamjibu namna gani? Maana ni lengo moja, ili Mungu aweze kupokea utukufu. Tumewekwa ulimwenguni tumtukuze Mwenyezi Mungu, tumutumikie Mwenyezi Mungu, halafu tukimaliza kazi tuliyopewa na turudie kwake. Unaelewa kaka na dada? Basi nitamwambia Mungu nilikuwa busy, sikuwa na muda wa kuweza kufanya huduma yako, sikupata muda wa kuingia kanisani au kwenye kundi niombe katika vikundi vya kiroho, au kuingia kwenye sababu yako ambayo unaingia kuomba. Utamwambiaje Mwenyezi Mungu? Leo utasema nilikuwa busy na kazi. Kazi ambaye ninarudia kusema tena, hiyo kazi ambaye imekuzuia kwenda kanisani, imekuzuia usipate muda tena wa kuweza kuomba, kuwa na mawasiliano na Mungu, kazi hiyo iache, haitoke kwa Mungu. Ninasema haitoke kwa Mungu. Na ukikuwa na swali ukitaka niulize, haitoke kwa Mungu. Narudilia tena, kwa sababu mimi na wewe tumezaliwa bila kuwa na kitu chochote. Tumekuja na mikono tupu na tutarudia na mikono tupu. Utamwambiaje Mwenyezi Mungu? Na ndio maana leo tunaambiwa kwamba tusipochoka tutavuna kwa wakati. Tusichoke kuwatendea mema watu wote wale ambao tunaweza kuwatendea mema. Kaka na dada, usilegee kuomba, usilegee kuvumilia. Vita tuko nazo, Bwana yetu Yesu Kristo atatuachilia kamwe. Mwachio vita ambayo imekuwa kubwa kwako, mzigo ambao hauwezi, mwambie Bwana wetu Yesu Kristo akupiganie. Mwezi wa 11, mwezi wa Injili, mwezi wa kujifungua, wa kuweka hatua katika kiroho, wa kumrudilia Bwana wa mabwana, wa kumrudilia Mwenyezi Mungu, mwezi wa toba na msamaha, mwezi wa kujirekebisha, mwezi wa kurekebisha ndoa yako. Wewe baba unaishi na mke wako muda kadhalika, miaka kadhalika, haujafunga ndoa, maana unaenda kufanya uzinzi. Rekebisha ndoa yako, zungumza na mume wako, mrekebishe ndoa. Wewe baba, zungumza na mke wako, mrekebishe ndoa, maana mwache mtoe katika hali ya uzinzi, ya uzinzi. Wengine unamwacha mke wako, leo umekumbwa na tamaa, umeenda kazini, umeona umekutana na mwanamke mwingine, naanza kumtamani na kufanya usharati tena. Nasema ole, maana umeingiza pepo chafu ndani ya ndoa yako, ndani ya nyumba yako, ndani ya familia yako. Mambo yanaenda kuharibika. Unawaza ni kitu gani? Kumbe we mwenyewe ni umefungua mlango wa shetani, mlango wa ibilisi. Leo unaweza ujirekebisha na kuamuru kumrudilia mke wako, mke wako wa ndoa, kumrudilia mume wako wa ndoa. Unachokipanda ndicho utakachokivuna. Huko unapanda katika uharibifu, Katika upumbavu utavuna uharibifu umo umo. Ukipanda katika roho, kutenda mema na kuendelea kuomba na kuendelea kusikiliza, utavuna uhai wa milele. Wengi watasema inawezekana leo saa ikitimia, utamwambia Mungu, ingewezekana ukiniongezea muda, ningeweza kutenda mema, ningeweza kuwasaidia wajane, watoto wa yatima, ningeweza kutenda yale ambayo sijayatenda, ningeweza kusaidia kanisa, kuunga mkono kanisa kwa safarini, ningeweza kuunga mkono watumishi wa Mungu ili waendelee kuisambaza habari njema, watu waendelee kuokoka, watu waendelee kubadilika, watu waendelee kufunzwa na kuendelea kukumbushwa. Lakini hautakuwa na muda tena. Kwa leo ndipo unapokuwa na muda, unaposikia ujumbe huu, unaweza kuchukua maamuzi, na kiwa umeguswa na wewe unataka ujirekebishe, uanze upande katika roho, uanze kutenda mema, basi utarudilia maneno ambayo nataka nikuongoze. Na wale ambao wanatenda mema, tumesikia tusipochoka, usichoke. Wengi walifanya wakachoka na wakachoka, wakakumbwa na dunia. Tenda mema hadi saa ya mwisho, hadi dakika ya mwisho ya kukata roho yako, ili na mema hiyo itakutangulia, maana itaandamana na wewe. Matunda yako mema ataandamana na wewe. Kaka na dada, usichoke kutenda mema wakati ungali na muda, wakati ungali nafasi, wakati ungali unaishi, wakati ungali unapumua. Tenda mema na Bwana wetu Yesu Kristo yiko pamoja na wewe, ataenda kuunga mkono. Wanaopigana na wewe watapigana na Bwana wetu Yesu Kristo. Watakapokuwa maadui wako, watakuwa maadui wa Mwenyezi Mungu na wataweza kufaulu. Mungu akubariki, Mungu akuongezee nguvu zaidi ya kuendelea kutenda mema, kaka na dada, na Mungu akupe nguvu ya kuweza kujirekebisha ili uamuru kuanza upya na kutenda mema. Kwa wale ambayo wameamuru, basi simama, funga macho yako au piga magoti na ukarudilia maneno haya ambayo naenda kuongoza katika muda na saa hii. Sema: Bwana Yesu, nakuja mbele zako, mimi mtoto mpotevu, naomba nisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda. Naomba ulifute jina langu katika kitabu cha mauti na uliandike katika kitabu cha uhai. Taja jina lako. Sema, mimi kuanzia leo Jumanne tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka wa 2024 nimeamuru muda wote ninaobakiza kuishi hapa ugeneni. Karibuni Bwana Yesu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amina, amina, amina. Ongera sana wewe ambaye umekubali kubadilika, umeamuru kubadilika, umeamuru kujirekebisha, umeamuru kuanza upande katika Roho Mtakatifu ili siku moja uvune uhai wa milele, uhai wa kudumu. Ongera sana. Na muda sasa tunaenda kuomba, na ikiwa wewe ni mgonjwa, haijalishi au unamuunguza mgonjwa hospitalini, weka mkono juu yake au jiwekee mkono we mwenyewe. Ikiwa uko hospitalini, jiwekee mkono. Mahali popote jiwekee mkono. Tunaenda kuomba na Mungu atakusaidia, na Mungu atakuwezesha, atakuponya. Una imani ya kuponywa kama Yesu alimtazama ule kipofu Bartimayo alipoendelea kuita na akasema, mwende mkamwite aje, maana aliona imani yake. Na wewe imani yako ikoje? Ni imani ya kuponywa. Leo Yesu aweze kukugusa katika muda na saa hii. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, naenda kuomba kwa ajili ya mtoto wako wa kiume na kike, wale walio hospitalini, wale walio nyumbani, yule ambaye amejiwekea mkono wa kulia kwa ajili ya maumivu, yule ambaye amemwekea, ambaye anamuunguza, Amemwekea mwenzake rafiki au ambaye anamuunguza katika muda na saa hii. Bwana Yesu, weze kutembea kwa mkono wako wenye nguvu na uachilie uponyaji katika muda na saa hii. Naomba Bwana usinyamaze kimya. Wamesikia neno lako na wamekubali ujirekebisha, wamekubali kufanya toba na msamaha. Wanakuletea mahitaji yao, wanakuletea tabu zao, wanakuletea shida zao ambazo zinaendelea kuwakumba. Angalia magonjwa yao, maana ulegevu wa mwili bosharabasikurobokarabasakanduroboshikarabasaka. Enda ugusa Bwana Yesu, mfalme wa wafalme, enda kunyosha mkono juu ya watoto wako, nyosha mbavu zao, tengeneza Bwana ambaye na magonjwa sugu, magonjwa ya figo, magonjwa ya kansa, wengi na magonjwa ya kansa. Kuna mpana magonjwa ya kansa katika shingo, katika tumbo, wengine mgongoni, wengine katika viungo mbalimbali. Bwana Yesu, enda ugusa, gusa Bwana Yesu. Wengine wamesumbuliwa na magonjwa ya kisukari miaka kadhalika, magonjwa ya mahini, magonjwa ya mahini, magonjwa ya presha. Yesu wa Nazareti, Yesu haujashindwa, maana ambapo madaktari wanaishia na ndipo naanzia Bwana. Mkono wako bosharabasakurobokoroba libokorabashikarabasaka libokorobosika kwa damu yako Bwana Yesu, ikanene uzima leo, ikanene uhai leo juu ya watoto wako. Ende ugusa Bwana Yesu, pita kwenye hodi baada ya hodi, tazama walio mahospitalini Bwana, ambao anangoja ufanyizi operesheni, wengine ambao wamemaliza, ambao muda na saa wajigeuze, maana na dawa ziko zinafanya kazi, wametumia kila aina ya dawa, lakini hali haibadilike. Kwa jina la Yesu wa Nazareti, ambaye ni zaidi wa daktari, pokea uzima. Ninaachilia damu ya Yesu, nafuta kwa jina la Yesu, ambaye imekuwa ni vivimbe, vivimbe ndani ya tumbo, ndani ya kizazi. Wengine wamekumbwa na magonjwa yanayosababishwa na ushirikina, wamemeza sumu, wamekula sumu. Katika muda na saa hii waweze utapika kwa damu ya Yesu, watapike, wengine waharishe kwa damu ya Yesu wa Nazareti, kwa damu ya Yesu wa Nazareti. Ninasema kila chochote ambaye Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo hajakipana ndani yako kinatoweka, kinatoweka, kinatoweka kwa damu ya Yesu. Kunywa damu ya Yesu, kunywa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Robosaka ribosaka rabasaka ribokorabasaka ndirobo ribokorabasaka ndirobosaka ndiraba rikandirobosaka. Kunywa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye inanena uzima, ambaye ina uhai, ambaye ina uhai. Waliokuwa wamevimba tumbo, vimba tumbo, maana waweze kupokea uzima. Wale wengine walikuwa wamevimba miguu, maumivu ndani ya goti, maumivu ndani ya mikono, Yesu ende akunyorosha, ende akunyorosha. Walio na magonjwa mbavuni, mbavu zinaumiza, kwenye shingo, ninaachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo wa Nazareti inaenda kutengeneza, inaendelea kunena uzima, inaendelea kunena uhai. Usijiachilie kamwe, mwambie Yesu, niguse. Yesu, gusa tumbo langu, gusa mbavu zangu, gusa goti langu, gusa mkono wangu, mguu wangu, gusa macho yangu, gusa masikio yangu, masikio yakaweza kufunguliwa, macho yakafunguliwe kwa jina la Yesu wa Nazareti. Sante Yesu. Ninaomba kwa ajili ya wenye ndoa Bwana, wawezeshe wenye ndoa wanaopita katika changamoto. Angalia ndoa nyingi zinaendelea kuvunjika kwa sababu ya tamaa, kwa sababu ya usharati, kwa sababu ya ulevi. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, hiyo roho ambayo imeingia ndani ya ndoa yako, imeingia ndani ya mume wako, imeingia ndani ya mke wako, kwa jina la Yesu ninaponda, kwa jina la Yesu ninaponda, kwa jina la Yesu ninaamuru katika muda na saa hii itoke na isirudie katika nyumba yako, katika familia yako, kwa jina la Yesu. Roho ya usharati ife na kuteketea kwa jina la Yesu. Sante Bwana Yesu, leta amani na ushirikiano, rudisha upendo ndani ya familia hizo, rudisha uelewano na ushirikiano katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante mfalme mwema, asante kiongozi, tawala watoto wako muda na saa hii ambao wanao Wanaokutegemea. Tunaenda kukabidhi tena taifa ya Amerika, USA ambayo inakuwa kwenye uchaguzi. Mungu ende kusimamia uchaguzi wa Amerika, ende kuonekana Bwana, ukateule yule ambaye anastahili, ukapake mafuta yule ambaye anastahili Bwana usimamia taifa kubwa ile kwa amani, aliye na hofu na wewe, ambaye atakapoweza kukuheshimu kwa jina la Yesu wa Nazareti. Sante Bwana Yesu. Sante mfalme wa falme, sante kiongozi. Wabariki watoto wako ambao Bwana wanaohitaji wasaidie. Wanayo mama binti huyo anahitaji mume mwema, baba kijana unahitaji mke mwema. Enda kuunganisha Bwana kama utakavyo. Wewe ambaye unajua Jehova Jire aliyo mema, aliyostahili mume huo, anayostahili mke huyo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wasaidie Bwana, wanahitaji kazi. Angalia mama huyu anaenda kuomba kazi kwa ajili ya familia. Endelea kumsaidia Bwana, endelea kazi zote zilipo duniani ni kazi zako Bwana, kwa jina la Yesu. Musaidie baba huyo, kijana huyo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Wasaidie wanafunzi, wasaidie wanahitaji Bwana kusoma, wapiganie, pigania huyo ambaye amekosa kodi, mupiganie Bwana Yesu, muwezeshe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bariki viongozi ili uwape hekima waweze kuongoza kwa hekima inayotoka kwako. Na bariki tena, bariki watumishi wa Mungu wanaojitabisha kwa ajili ya habari njema kuisambaza mataifa na mataifa. Enda kuwabariki na kuwapa nguvu katika jina lako Bwana Yesu. Basi tunajifunia kwa damu yako ya thamani. Enda ututunza na kutulinda, enda utupigania, enda utusimamia, enda uchukua vita zetu ziwe vita zako. Asante Bwana Yesu, maana tunaomba kwa machache, ila wewe unajibu kwa wingi. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Tuendelee kumwamini Yesu ambaye ametukomboa, ambaye ametufia. Haijalishi huku unapita katika changamoto namna gani, lakini nataka nikwambie Yesu hajashindwa. Yesu hajashindwa. Usiogope wala usifadhaike, maana ambapo wewe umeshindwa, mwachie Bwana Yesu apiganie, akupiganie, akusimamie ili katika vita hiyo.
Hata alipogundua ile kitabu, hao wenye uhai wanne wale wazee 24 wakaanguka mbele za Mwana-Kondoo, kila mmoja wao
Ndugu zangu, na tuendelee kuomba, tuendelee kuombeaniana. Na ninawashukuru tena wanaoendelea kuniombea. Endelee kuniombea, Mungu aendelee kunipaka mafuta zaidi, aendelee kuniwezesha ili kuendelea kuifanya kazi yake, huduma yake kama atakavyo.
nao wakaimba upya wakisema,
Mungu anawapenda, nami ninawapenda. Mubarikiwe sana. Tutazidi wakati Mungu akinipa kibali tena.
wastahili Yesu, wastahili Yesu, wastahili Yesu. Wanainama na kuinuka, wanatupa taji zao wakisema, wastahili Yesu, wastahili Yesu, wastahili.